Mwanadada Jennifer Lynn Lopez, sisi tukiwa tunamfahamu kama Jennifer Lopez, ni mdada ambaye alizaliwa Julai 24 mwaka 1969 huko New York, Marekani. Kwa hiyo mpaka this time around ana umri wa miaka 52, na kwa mujibu wa sensa ya watu ambayo ilifanyika hii ilikuwa ni mwaka 2020, ni kwamba eneo la New York lilikuwa lina takriban wakazi 8,804,190. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya jana nilikusogeza na taarifa ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahalo all the way from Mtwara, Tanzania, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitohori, Mtwara, na akaja kutake over kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Siku ya jana alihama kutoka eneo ambalo linafahamika kama Phoenix, Arizona na kuweza kuelekea eneo ambalo linafahamika kama Miami, moja kati ya jiji kubwa, jiji la pili kwa upande wa Florida, kwenye jimbo la Florida, lakini ni jiji la 44 kwa upande wa Marekani nzima. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma au nyumba ambayo ameweza kuichukua mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, ye pamoja na timu yake ambayo yuko nayo, namzungumzia mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra au Chinga, lakini namzungumzia producer kutokea Norway ambaye yupo naye anapika album ya Arizona, anafahamika kama Mr Simon Official, lakini pia mtu mzima DJ7 Worldwide, mmoja kati ya ma DJ ambao ana mafanikio makubwa. Yuko pia na Jablant, wengi wakipenda kumuita majina mengi kibao, mpiga picha wake, lakini pia yuko na Mjerumani ambaye ni meneja wake. Ye pamoja na timu yake, nyumba ambayo wamefikia kule Miami, Southern Beach Miami, ni nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na Jennifer Lopez, na kwa mujibu wa kipande ambacho alikipost jana mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kipande cha video kinamuonesha akiwa anamuuliza yule mwenyeji wake kwamba hii nyumba ilikuwa inamilikiwa na Jennifer Lopez, na huyo anamwambia ndio. Sasa baada hivi na kusogeza na kila kitu ndio ambavyo kimeweza kuwa, lakini naomba uweze kuniunga mkono kwa kuweza kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe chini ya video hii, lakini ukishabonyeza utaona muda huo huo yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tashajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock yale ma entertainment yote makali ambayo yanafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini hivyo hivyo sisi tumekuwa tukileta zile entertainment from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa ni kuunlock tu ma entertainment yote makali ambayo yanafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania bila kujali. Yani sisi tumekuwa ni tunasema kazi iendelee. Sasa kikubwa kuweza kutusupport, tutabonyeza maandishi chini ya video yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tutashajiunga na familia yetu ya media na yale ma entertainment yote makali ambayo yanastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize siku ya jana ameweza kuexpose vitu vingi sana, na kitu kimojawapo ambacho ameweza kuexpose ni chumba chake, ambapo ameposti kipande cha video ambacho kinaonyesha chumba fulani classic katika nyumba hiyo, na akasema room 4, afu akawa ameweka zile emoji za tembo, na imeweza kuwapeleka moja kwa moja mashabiki kwamba hiki ndio chumba special ambacho mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajab Abdul Kahalo all the way from Mtwara, Tanzania, kwamba ndio chumba rasmi ambacho atakuwa kikitumia ambacho kiko South Beach, huko sio South Beach Kigamboni, hii ni South Beach Miami, huko katika jimbo la Florida nchini Marekani. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Harmonize this time around ameweza kupata nafasi nzuri ya kumfanya yeye aweze kukaa katika sehemu nzuri pia na kuweza kuintermingle na wale mastaa wakubwa ambao wanafanya poa, kutokana kwamba as we all know kwamba mastaa wengi wamekuwa wakipenda kuishi sehemu nzuri nzuri na ambazo zina mvuto fulani hivi wa kwenda. Kwa hiyo mtu mzima Jeshi Tembo this time around ameamua kwenda sehemu ambayo inafahamika kama West Palm Beach ambayo iko Florida, ye pamoja na producer kutokea nchini Marekani anayefahamika kama Elani Alande, na kwenda kufanya kazi katika studio za Lea Monkeys Entertainment. Mapema ile ameweza kuthibitisha swala hilo, lakini kikubwa pia Harmonize ameweza kumuenzi yule rapa wa Kimarekani ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na si mwingine ni mtu mzima Nipsey Hussle. Na amemwenzi vipi? Mtu mzima Harmonize amemwenzi Nipsey Hussle kwa kuvaa t-shirt ambayo Ina maandishi ya mtu mzima Nipsey Hussle katika kifua chake. I mean, ina mchoro wa Nipsey Hussle katika kifua chake, na hii imekuwa ni sign nzuri ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali kuweza kumuenzi yule rapa kutokea nchini Marekani anayefahamika kama Nipsey Hussle ambaye alipigwa risasi majira ya saa 9 na dakika 18 za mchana eneo ambalo linafahamika kama Marathon Clothing ambalo liko South Los Angeles, na hiyo ilikuwa ni tarehe 31 Machi mwaka 2019, na ilivyofika majira ya saa 9 na dakika 55 aliweza kutangazwa rasmi kwamba ameuawa. Lakini kikubwa pia ni kwamba kuna watu ambao walihisiwa kumuua huyu Nipsey Hussle, na mtu mmoja wapo ni pamoja na GBO rapper kutoka Marekani pia, lakini kuna mtu ambaye alifahamika kama Elk Leonard Older mwenye umri wa miaka 29, pia ni mmoja kati ya watu ambao aliwekwa nyuma ya nondo kuendelea kufuatiliwa kuona kama ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuweza kumuua huyu mtu mzima Nipsey Hussle katika eneo ambalo linafahamika kama Marathon Clothing ambalo liko huko South Los Angeles. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajab Abdul Kahali all the way from Mtwara Tanzania ameweza kumuenzi vilivyo huyu rapa kutokea nchini Marekani. Tunategemea vitu vingi kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali ambaye ameenda kwenye tour yake ya kimuziki nchini Marekani toka Septemba 2, 2021, ambapo alitokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania pamoja na timu yake nzima ambayo nilikusogeza nayo awali kwenda kujipanga nchini Marekani kwa ajili ya kufanya ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonized Tour, alafu aweze kurejea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania after 2 months. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Harmonize mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakipambania kombe na kuweza kufikisha game ya muziki wa Bongo Flava kule ambako muziki unatakiwa kufika. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa mimi nategemea kwamba una maoni yako utaweza kuyadropisha maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mtakuwa mmetisha kinoma noma. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kuhappen ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sisi tumekuwa tukisogeza na mambo hayo, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba sisi hatuwezagi kuondoka bila kutoa yale mashout makubwa ambayo unayastahili kuweza kuyapata. Sisi tunawapaga shout wanetu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section. Shout kwa watu wafuatao kutokana kwamba wametuwekea comments zao kwenye comment section. Shout nyingi ziende kwa Drama TZ. Much to you my man, umeweka comment yako kwenye comment section. Shout nyingi ziende kwa Drama TZ. I mean Mtoto Media. Shout nyingi ziende kwa Fadhili Mnuhundu, lakini shout nyingi pia ziende kwa 24 Media TZ. Ni watu ambao wameweka comment zao kwenye comment section. Bia Mungu Nene ameweka comment yake. News Online TV ni mmoja wakati watu ambao wameweka comment zao kwenye comment section. Kafas Nkolongo pia, Shemela Saifu, Upendo wa Mbakisie ni mmoja kati ya watu ambao wameweka comment zao kwenye comment section. Isaya Mgimba, Lukia Al, lakini Ruth Nduta ameweka comment yake kwenye comment section. Celestine Songora pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuweka comment zao kwenye comment section. Mimi nategemea una vitu vingi ambavyo utaniwekea kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.